Tunapiga mishindo yetu kibati, tunapiga mishindo yetu, mtu kaingia kwenye 18 kalaroba baridi. Hatucheki na kima babu, tuko tukavuna mabua.
Chongo umekaa vizuri, chongo umekaa kama rula, yani umenyooka. Ila sijajua kuhusu masuala ya mapatano, si imekuwaje?
Hapo malipo mbona simple mwanangu. Bosi kasema kipindi hichi sasa cha Ramadhani kwenye mishindo hiyo hakuna habari za mwezi mzima, sijui ndio tukusanye mapato tugawane. Yaani hapo unapiga leo issue mapato leo leo, kila mtu anakufa na chake. Sijui tumeelewana hapo.
Hii imekaa utamu yani kama asali. Yaani hii ndio shega.
Kisikia shebele shebele ndio hapo. Yaani si unafahamu mazingira, maokoto unatia mfukoni muda huo huo. Yaani sio kazi yako ikiwa kubwa na unapata ndo muda huo huo. Tukifeli wenyewe mazingira jana ndo tumejimanya yani wenyewe hela. Sasa unajua nini mwanangu? Acha kwanza nikaungume na Popo Bawa, Popo Master. Nimpangie mindombolo sisi nati tunaanza kazi. Tukikisikia kimewaka wamekunja kulia tupo. Kushoto kuko tunachola amani tu. Sisi tunaelewa. Hamna kulala tena mwanangu. Si unajua mwenyewe sielewi ile maokoto. Sasa mpa.
Baridi chakula.
Limeisha hilo.
Haya, jina langu Ramadhani, siara yangu Neema.
Ah, mke wangu, mke wangu, unaenda wapi saa hizi?
Nini nini? Sikiliza kitu. Usikii mume wangu?
Hilo si daku.
Sasa je,
Sasa hebu ngoja kwanza.
nini?
Usiku huu unaenda wapi?
Hilo ni daku. Shetani wangu ndo kashanipanda hapa. Ngoja niende kwenye daku. Kuna daku kula na kuna daku. Ngoja niende kwenye daku kula, nikirudi tutakuja kula daku. Wewe wasiwasi yako nini?
Mke wangu, kama ni huyo shetani, mimi nitampunga humu ndani.
Ngoja nikampunge shetani wangu huko.
Mke wangu, mke wangu.
Bado.
Mambo ndo haya.
Unapenda sana, unapenda sana daku.
Haya, ulikuwa unanizuia zuia nini? Mimi unanichezea. Si umeona show zangu eh?
Mimi nakukubali. Tena nakukubali kwa sababu mimi nimeona, kwa sababu ile miuno uliyotimua pale, miuno mimi nikaona
Sasa je. We kuwa na amani, yani msahau kwa umu tu. Amna anayeniweza.
Mimi nimekubali na ndio maana nimeamua bora nikufuate kule kwa sababu nina mashaka vijana ungechukua mzigo wenyewe huo.
Sasa je, tushamaliza daku kula, tukale daku yetu.
Twende. Tena huku tena kafanya miuno mara tatu yake. Mke wangu.
Nini bwana?
Tumeshaibiwa. Usifanye masihara. Tumeshaibiwa. Mke wangu. Tumeshaibiwa. Simu yangu wameshachukua.
We mzee wewe, usinichanganye akili yangu. Mimi mwenyewe ndani nimeibiwa simu yangu. We kilichokufanya kwanza uje kule kitu gani? We si mlinzi hapa, ilibidi ulinde. We kitu gani kilichokuleta? Usinichanganye.
Unanikosea. Mimi mumeo. Yaani mimi nikaliza nyumba kweli? Wewe ndio ulikuwa unataka kukaliza nyumba, lakini unakurupuka usiku usiku unafuata siji kula daku, siji unafuata siji kula daku. Sasa mimi imani yangu hainipi kwamba wewe ukienda huko itakuwa salama. Lazima vijana watakuchezea. Ndio maana nikamwona mimi nitoke nikufuate. Sasa tumesahau mlango kuacha, lakini haya yote yasingepatikana kwa sababu ya wewe. Kama ungetulia ndani, haya yasingepatikana. Yote umetaka wewe.
We nini bwana wewe, mimi unanimudu bwana, mimi sina kulealea tu wewe. Kitu gani kule nakwambia papa tumepati. We nini eh? Simu yangu utanunua na utanilipa. Wewe ndio ilibidi ulinde ndani hapa. Ilibidi ulinde kila kitu. Nashangaa mimi na uzee huo, kitu gani unachohangaika kunifuata mimi kule usiku huu? Wewe unaosha mara daku.
Hebu nisikilize Kishandu. Hayo ninayozungumza sio maneno ya kuzungumza mbele yangu mimi. Tambua mimi mumeo, lakini isitoshe wamechukua simu yangu mimi na simu yako wamechukua na kile kiwembe chako pale wamechukua cha kunyolea.
Mwangalie huyu mzee huyu. Dryer lile unalijua bei yake? Eh? Unalijua bei yake? Utanunua na utalilipa. Dryer nalitaka, simu yangu naitaka.
Daya? Daya kiwembe. Usiniambie cha nywele kile. Sasa unasemaje daya? Kile kiwembe.
Yaani huyu mzee huyu anitafutia kesi huyu. Wewe utanunua. Hamna cha mume wangu, hamna cha nini. Ilibidi ulinde ndani, utanunua.
Unisikilize. Siku nyingine nikikwambia tulia nyumbani, ujue anayekwambia ni double RK RR Kitumbi. Utulie.
Wewe kilichokusababisha mimi kunifuata kule kitu gani? Nimekwambia ningoje narudi. Wewe mzee, mbona unakuwa hivyo? Eh, unataka kufia kwa watoto wadogo kwa sababu gani?
Hebu nisikilize kwanza.
Nikusikilize nini? Kunifuata na matakoni muda wote ili iweje?
Na mali yangu.
Wewe ungeningoja hapo ungelinda ingekuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban.
Mume wangu,
Aha.
mume wangu mimi naenda kwa mganga.
Mganga tena? Na Ramadhani hii? Kwa lipi kubwa zaidi la kufanya mpaka uende kwa mganga mwezi wa Ramadhani yote?
Ah, mimi mume wangu mimi sikubali bwana, siwezi kukubali. Iwe Ramadhani mimi siwezi kukubali. Mimi nataka simu yangu. Jana mimi mume wangu mimi sijalala. Sijalala kabisa jana. Mwenyewe nishazoea mwenyewe kuangalia TikTok mwenyewe, naingia Facebook usiku naingia. Yaani jana sikulala kabisa, mimi sikubali simu yangu.
Sikiliza mke wangu. Wewe tumeibiwa simu. Alafu unaenda kwa mganga.
Na mganga naye atataka pesa. Huo si wizi mara mbili huo? Ah, mke wangu, pamoja na hivyo lakini kwa kweli hatuwezi kukubali kuibiwa mara mbili mke wangu. Wewe tumeibiwa simu tumenunua, bado unaenda kwa mganga naye atakutaka pesa. Hao waganga wenyewe hawa ni matatizo tu mke wangu.
Ndio hivyo mimi mume wangu siwezi kukubali. Sikubali kwa sababu najua kabisa mwizi hajatoka mbali. Na mimi mwenyewe jana nimeweka bando langu niangalie vitu vyangu niingie WhatsApp. Yaani mtu kasubiri mimi nimeweka bando ndio yeye kaja kuiba simu. Sasa mimi nasema mimi naenda kwa sababu mwenyewe jana nimepooza, nimeweza kufuturu mwenyewe nasema sio niingie Facebook, niingie WhatsApp Mtu anakuja kwa anakuja kunichukulia simu yangu. Mimi wangu siwezi kukubali kwa hili. Yaani sikubali tu. Siwezi kukubali vyovyote itavyokuwa.
Yaani wewe jambo lako king'ang'aniaga.
Najua mwizi hajatoka mbali.
Ah, siji ibilisi yuko kazini maskini. Basi nenda, haya nenda, nenda basi. Ah, mambo gani haya? Ah, okay, wa siku hizi wakatili hawa, simu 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 nini simu. Hizi simu hizi mke wangu, afadhali sasa kwanza mimi naona kama afadhali kuibiwa simu. Yaani imekuwa shida. Mara sijui TikTok, sijui mara sijui Facebook, mara sijui WhatsApp, sijui X. Mambo unakuwa hata kuna kulala, hakuna kupumzika, hamna kufanya shughuli zozote. Hata swala za usiku imekuwa hamna. Ah, hapana, mimi naona afadhali hata imeibiwa hii simu na iendage tu. Ah, mambo ya bwana simu haya. Yaani kwa kweli mke anakuwa kama unakuwa tena mtu kama mume wa pili. Ah, haiwezekani.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Tusibagua.
Sema hii hapa mwanangu tungecheza masiara ilikuwa tayari. Ila ndio hivyo tukaruka kininja. Sinajua tena maninja ndo zetu.
Gondwa gondwa bwana.
Nyingine bado wanatumaini wanapiga tu. Sasa wanangu, bali ndo hizi hapa. Acha kwanza zifike sehemu husika. Tukacheze nao.
Unasikia kwanza mwanangu. Hapa madharau. Ushaelewa? Ni madharau mwanangu. Dunia unajua si mwanangu ndo tunaaswa. Si ndo tunaaswa mwanangu, afu si tunahangaika, yani tuna namna gani, yani tunaingia mazingira magumu, tunaforce tunatoka na mzigo. Afu ile kibaridi tu kama ulivyo si tunapeleka. Kwani si malaika wanangu? Au si tunataka tupate thawabu?
Unajua nini mwanangu? Anachokisema wewe uko sawa, yaani uko sahihi kwa sababu unajua sisi ndo tunaaso mwanangu. Sisi tunauza roho unajua mwanangu. Afie mshua katulia zake tu nini ile, yaani kirahisi tu aje apige mali nini.
Kweli katulia, lakini unajua mwenyewe anatumia bongo lala. Akili mingi mingi. Sinajua tukangata michoro yote anachora yeye mzee baba. Yaani hapa tukisema labda tufanye mazingira kidogo labda nini, tunajua sio mbaya. Ila tusihesabie kama ikakaa kizembe zembe. Tunajua sio mbaya, tunafanyaje?
Ipa kila mtu anakufanya chake kimoja kimoja, baba kila mtu.
Ndio.
Ndio, afu hii Samsung mwanangu, wewe unasemaje hii Samsung?
Sikia sasa. Hizi hapa ziko 3 3 6 7.
Saba.
Umeona? Sio mbaya. Sisi tukazi tukanyageni hata mbili kwa tunapeleka tano.
Ah,
Alafu kule kuna share wadau. Kule wenyewe kuna share. Peleka ndogo afu sasa tukataka kubwa afu share kule na kwa wengine ni na kwa mashukuru mageni. Yaani hapa cha msingi sisi tuchukueni mbili, simu mbili za maana za kwenda, mbala za kwenda, tunachukua na hivi viboksi na hiyo mashine kwa tunapika kambo tu.
sasa fanya hivi, sikia. Sikia sasa. Sema mwanangu wewe, wewe mwanangu nakwambia wewe chukua hivi vidubwasha hivyo hapo hivyo mwanangu, yani kwa mgao wako mwanangu, wewe chukua hivyo utakuwa ukubali ujue. Yaani wewe utakuwa ukubali ujue. Kwa kama vipi ile yani kila mtu kudadeki hapa anachukua yani mbala lake hapa. Kama mimi mwanangu unajua mimi sina mbala afu nakaa tu afu mimi napenda ile mambo ya kujinanili nani. Umeona kama hili mwanangu. Mwanangu hii si Samsung kabisa hii. Umeona ile nini kototozi nini ya barida yani. Kama hivyo mwanangu.
Sio kesi. Nipe hii hapo niko na au si.
Mimi hii ya kwangu wewe. Tulia.
Acha mimi basi baridi, acha niishi na hii hapa mwanangu. Mimi inanitosha hii.
Msibe nipite nayo ya.
Unajua.
Ndio.
Baridi mwanangu, toa mazingira tenda na begi hapo, si unajua penye macho macho, mambo asijakaa mengi.
Ndio baki hizo. Ile
Haraka simu akawa mengi akujezea nyungu hapa saizi hapa.
Si unajua macho macho.
Ya ikawazie chini.
Sasa unajua nini?
baridi.
Dakika tatu, unajua ile macho macho.
Haina neno.
Acha kwanza tu.
Sema hili la ukweli mwanangu. Hili la ukweli kuna deki afu mwanangu kuna kapisi hapa kuna deki. Cheki mwanangu mtoto.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Sasa wangu vyombo kesho utaviosha kwa kweli.
Ai, utanisaidia tu shoga yangu.
Sababu haiwezekani. Zamu zako ukiosha vyombo na kusaidia. Leo zamu yangu umekaa unaniangalia tu, unanitolea macho.
Ai, shoga yangu nisaidie tu. Sasa tunasaidiana.
Nikusaidie kesho. Saidiana. Wewe unashinda kunisaidia hapo ulipokaa.
Hamna.
Unafanya kazi.
Sasa mtoto wenyewe anasumbua mwenyewe, kwani wewe mjui ah?
Subiri ndio mtoto anatafuta sababu tu. Ah, ngoja tuone kesho sitafika.
Hodi hapa jamani, hodi hodi.
Ndugu wangu mie wewe.
Ndo mimi nimefika.
Karibu.
Eme.
Tafuta pa kujisaidia.
Oh, kwani nimeambiwa mimi mwenyewe nimekatika miguu. Hatari sana.
Karibu mama. Umekuja wa moto hivi kuna hivi.
Hatari sana ni.
Umechachuka.
Sasa nimemjaza kichwani.
Na wewe ukija kuna staili fulani hivi ukija nao basi ujue una jambo, una ujumbe. Habari.
Nipe mkono kwanza, nipe mkono. Hatari sana.
Ya mwage mama.
Udugu, hivi yale yaliyotokea jana kule imekuwaje?
Wewe unaletea habari za Pisikishandu kama mimi sikuwepo jana. Mimi si nilikuwa pale pale Pisikishandu huyu mimi huyu.
Hey.
Nilikuwa naye makini.
Sema jamani nyie, hatari sana.
Ehe.
Namuonea huruma sana ule mzee.
Yule mzee naye kataka. Siku zote unaambia mwana kulitafuta, mwana kulipata. Upo. Angeuliza hata majirani zake, jamani huyu dada vipi kastiri, kaangalia anayomkuta sasa hivi. Yanamkuta mazito yule mzee na bado.
Ngoja kwanza. Au alimuongopea akatulia. Mwisho wa siku ndio ile anamchachafi.
Na yule Pisikishandu sasa kustilika mwezi wa Ramadhani huu.
Na ndoa za uji au vipi?
Na ndoa za
Hatari sana.
Ai, antia aibu lakini naye anashinda kukaza mwezi mmoja tu.
Udugu, ila unajua nini? Mimi namuonea huruma sana ule mzee. Yaani jana pisikisha, yaani kila kikata uno nayo yupo na mzigo wake kikili kikili.
Anaambia bwana siku zote abiria chunga mzigo wake. Kwa hiyo mzee Kitumbi alikuwa analinda mzigo wake na alikuwa makini.
Sema ana hatari sana.
Hongera yake lakini pole yake. Maana sio kwa shida ile.
Lakini kapata tabu sana. Yaani ile uno lenyewe kwanza halijatulia. Sijui naelewa. Analizungusha, yaani kitu kiko hapa, alafu kinazunguka.
Mimi nampa pole lakini pia nampa hongera vile vile kwa kuoa. Na yule naye atulie shoga yetu astilike mwezi wa Ramadhani asijakatika katikati ya Ramadhani, katikati ya mwezi.
Akatia fedheha mtaani.
Ngoja tuone.
Sema naye kayataka.
Ramadan.
Akanana, akanana kaile kona, Akaile, akaile ndikibogola. Akanana, akanana kaile kona. Akaile, akaile ndikibogola. Akanana, akanana kaile kona. Akaile, akaile ndikibogola. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana mama, karibu. Karibu, karibu.
Mganga, mimi nimekuja.
Mm.
Mimi jana nimeibiwa. Nimeibiwa simu yangu. Nimelala usiku nikasikia mlio wa daku.
Mm.
Nimetoka mimi nakimbilia daku. Muda huo mume wangu hayupo naye kaenda tarawih. Umeelewa? Narudi nakuta simu sioni, simu hakuna. Lakini kwa nani yangu mimi huyu mwizi hajatoka mbali.
Mm.
Kwa sababu kulikuwa na vitu vingine, mbona hajaiba?
Mm.
Eh? Yaani akaiba simu tu. Sasa mimi sikubali. Mimi nimekuja hapa nataka simu yangu irudi, au huyo mtu afanye chochote. Umeelewa?
Mm.
Alafu simu yenyewe nimetoka kukopa, simu ina deni.
Aya.
Simu ina deni, simu nimenunua 400,000 na hata mwezi bado.
Mm.
Eh? Huyu mtu kwa atakuwa katoka mbali. Mimi siwezi kukubali. Najua huyu mtu mule mule ndani hajatoka mbali.
Sawa sawa. Inaonekana wewe unapenda kusonsomola sana. Sasa cha kufanya, hiyo simu hapa inarudi. Sijui unanielewa, yani lazima irudi. Sasa hiyo simu yako ni ya aina gani na gharama yake ni shingapi?
Hiyo simu Samsung.
Aha.
Gharama yake kama 400,000 hivi na.
Sasa katika kupata hiyo simu yako inabidi ulipie nusu gharama ya hiyo simu. Hapa ulete 200,000. Na pindi utakapoipata hiyo simu, chonde, hakuna mtu mwingine kujua, iwe ni siri yako wewe na simu yako.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa. Ila nina uhakika kweli hiyo hela nikija kukuletea simu yangu nitaipata?
Unapata. Mimi ndio mganga, lazima upate simu yako.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa. Nitafanya vyovyote. Subiri, nitaenda leo saizi nitaenda hata vikoba.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan.
Chifu Mkulungwa, wazee wa daku hapa DAKU KULA, wazee wa kukiamsha.
Nani huyo?
Roma.
Nini kilichowaleta hapa kitu gani? Eh? Sinawauliza mmefata nini hapa?
Ah, sisi tumekuja kupitia hela ya daku.
Hela ya daku. Hela ya daku. Hivi nyie mnajua kilichonikuta jana nyie? Mnakijua nawauliza? Na kama hicho kitu mngekijua nyinyi, wala msingekuja na kwato zenu mpaka hapa kuja kudai hela ya daku. Jana mnavyopiga daku kwa mzee Mampagwa pale, mimi huku nyuma narudi, simu yangu imekwenda, power bank yangu imeondoka. Kuja tu kufuatilia nyinyi mnavyopiga daku, alafu leo mnakuja kwangu niwape na hela ili nikaribishe kuja kuibiwa, si ndio? Eh?
Lakini mheshimiwa, sisi kwa tupo wapi hapo?
Hivi mnajiona hamna hatia? Kama msingekuwa mnapiga daku na mimi nikatoka nikaja kule, ningeibiwa humu ndani? Eh?
Hivi fikiria, kama ungelipa shilingi 1000 tungepiga hapa nyumbani kwako, wewe ungebiwa? Nyinyi mnapenda sana mteremko. Alafu tuwapendaje wateja wetu? Tumesema kwa shilingi 5000 tumepunguza 2000. Kwa siku shilingi 1000. Lakini bado mmekuwa wagumu tu.
Oh. Ina maana inawezekana ikawa kweli. Ina maana kama ningekuwa nimelipia mia 1000, ina maana mngekuja hapa hapa nyumbani kwangu.
Hapa hapa tungekitimisha. Angekuibia nani?
Kwa hiyo unataka kuniambia haya makosa inawezekana nimeyasababisha mwenyewe?
Ndio iko hivyo. Sisi tungetia magumba hapa, tungelemsha hapa hapa. Wewe usingebiwa, ungeibia nani?
Hii itakuwa kweli. Nahisi kabisa itakuwa kweli. Sasa wewe umesema kuna ofa. Ofa ikoje? Kwamba wiki
Kwa siku shilingi 1000. Lakini kwa wiki shilingi 5,000. Yaani shilingi 2,000 ile tumepunguza ni kwa ajili yenu.
Sasa kama ni hivyo, mimi ili naona liko sawa sawa. Kama kwa wiki shilingi 5,000. Mimi sasa hii nalipa wiki mbili. Wiki mbili nalipa.
Wiki mbili. Basi tukwambia sound good.
Pate burudani kabisa.
Ngoja nikupe receipt yako.
Asante sana.
Unajua
Sasa hapa unajua kuna kitu kimoja. Mnapopiga daku nyinyi, kuna wadada wale wanaokuja kuja pale. Hao ndio mimi wameniponza. Na usiku kama unavyoujua usiku.
Ndio. Sasa bosi, nikwambie hilo sasa, hilo halina shida, hilo limekwisha. Sasa hivi sasa tukija kupiga daku tunakuja na wapapa. Wewe ukitoka tu ndani pap unawaona.
Watafika.
Tunao muda wote.
Receipt yako.
Hatari. Basi sawa. Sasa kingine jamani. Nimelipa hela ya wiki ngapi?
Wiki mbili.
Wiki mbili. Mkikosa hata siku moja kuja kupiga, mjue hela yangu mnarudisha. Hilo mlitambue. Nafikiri mnanijua vizuri.
Hakuna shida, tutapiga siku zote saba.
Haya, sawa. Kama ni hivyo hakuna shida.
Sawa sawa.
Na mzee umelipia wiki mbili.
Karibuni.
Nakupa na siku mbili za ofa. Kwa sababu ni bosi wetu mzee.
Safi sana.
Sawa.
Mimi jamani nawashukuru.
Na sisi tunashukuru, asante.
Karibuni sana.
Sawa, sisi tunatoka.
Haya.
Haya haya.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Afadhali vijana mmefika, maana kuna jambo lilikuwa linanichanganya sana. Habari zenu Sana.
Kwema kabisa.
Vijana? Ufikaji wenu kwangu mimi umekuwa faraja, maana nilikuwa na hamu kubwa ya kukutana na nyinyi. Humu ndani limetokea tukio, na hili tukio nyinyi ndio sababu. Mmekuja mmepiga kigoma sijui daku kule kwa nyumba jirani. Hapa mke wangu ametoka mbio kaja mpaka kule kufuta daku. Sasa mimi kashindwa kuvumilia, lazima ni mimi nimfuate mke wangu. Kwa hiyo huku tumeacha mlango wazi. Kilichotokea sasa, vitu vyote vimeibiwa, nguo zangu hazipo, simu yangu haipo, simu ya mke wangu haipo, Haya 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 haya, na kila kitu wamenichukulia, mpaka kiwembe chake, mpaka kiwembe chake mke wangu amemchukulia, sababu nyinyi. Sasa hivi vitu vyangu nataka muvilipe, na vitu vya mke wangu vyote mulipe. Sijui mmenielewa?
Sasa mzee, sisi hapo tunahusikana nini sasa? Au sisi tuna hatia gani?
Nyinyi mnahusika kwa sababu mke wangu asingetoka hapa kuja kule kwa yule mzee, sijui mzee nani, kwa jirani kule, sababu ni nyinyi. Kigoma chenu mmepiga daku kule akakimbilia. Sasa na mimi uvumilivu umenishinda, lazima nimfuate mke wangu. Huku nyuma watu wameiba. Kama si nyinyi kupiga kile kigoma, yule asingekuja. Kwa hiyo hii athari isingepatikana. Mulipe.
Sasa unajua mzee, hapo si hatuoni kama tunakosa. Ila wewe sasa kilichokuponza ni uroho. Yaani wewe ni mroho alafu ni mchoyo. Kwa sababu haiwezekani wewe ikushinde shilingi 1000 ya kulipia daku kwa siku. Haiwezekani daku lipigwe nyumba ya 9 huko. Wewe kurupu na mkeo unaenda huko huku mnaacha nyumba wazi. Wewe mzee kweli kushindwa kulipa shilingi 1000 ya kulipia daku ikaja kupigwa hapa nyumbani kwako?
Kulipia?
Daku tunalipia kwa shilingi 1000 kwa siku. Kwa wiki ni shilingi 5,000 tumetoa ofa. Kwa hiyo ukilipia 1000 tunakuja nyumbani kwako hapa tunapiga daku. Kwa hiyo kama una mkeo anatoka hapa, kama anataka kucheza atacheza, kufurahi utafurahi, utaamka mzee utakula daku na mambo mengine yanaendelea. Haina tena sababu ya kuacha nyumba wazi kwenda huko na kuibiwa.
Ukilipia shilingi 1000 hiyo daku inapigwa hapa nyumbani kwako. Mnachamsha hapa hapa, mkeo ataenda kokote. Usalama unapatikana.
Sawa. Ngoja kwanza nikachukulia ni pesa. 1000.
1000.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Baba, kama tamu hiyo. Hiyo tamu tamu.
Vijana, pesa sijui ni nani, ni huyu au?
Mpe huyo atakuandikia na risiti.
Risiti hii hapa ya siku moja. Lakini Mungu akikuwezesha inshallah hata ya wiki wewe tu siku tatu siku mbili kila tunafanya. Hii risiti.
Vijana, asante sana. Maana mke wangu mimi jinsi anavyocheza lile daku. Hatari. Tena hatari kabisa kabisa. Mke wangu anamwaga mauno. Si umemuona? Anamwaga mauno, anamwaga mauno, anamwaga mauno. Tena mtoto anakatika yule. Mimi nimechukua chombo. Mpaka wazee wenzangu wananionea gere, wananionea fitina, wananionea husuda kutokana na mauno ya mke wangu anavyokatika kwenye lile kula daku. Basi miuno ile unavyoiona pale akiwa mundani mara tatu yake. Hatari baba. Watu wanasema gari bovu husukumwa na gari zima.
Hilo sibishi.
Kwa hiyo nasema alhamdulillah, mambo si haba baba.
Basi asante.
Mambo si haba baba. Sawa sasa. Ili nasema asante, ila inabidi nijipange.
Ndio.
Inabidi nijipange nilipe ya wiki moja.
Moja.
Ikiwezekana ya mwezi mzima. Ili mradi kila daku likipita lichezwe hapa hapa.
Usijali.
Mke wangu amwage miuno hapa hapa.
Basi haina shida.
Umeelewa vijana? Asante sana.
Basi sawa mzee, sisi tunashukuru.
Asante sana.
Ila samahani kwa yote yaliyotokea.
Hamna tabu.
Haya.
Hamna tabu vijana. Mnaenda huku?
Hatuendi, tunatangulia.
Asante sana. Mke wangu anamwaga miuno.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende.
Inakuwaje wala?
Fresh balia.
Naona ile ile.
Yeah, mwaga mpunga basi mwanangu. Mwaga mali, mwaga mali.
Sema nini wanangu? Mimi kwa mzee baba msafiri kafiri niliingia. Lakini kufika pale kabidhi mali kila kitu. Ila cha ajabu mwanangu mimi hajanipa maokoto wala ni hajatoa mzigo ili mradi tugawane au vipi? Hajanipa chochote kabisa.
Unataka useme yani hamna dola yani.
Sasa mpa hakuna mwanangu. Ila tu alichoniomba yeye kaniambiaje? Kaniambia mwanangu wewe rudi kwa wanangu. Rudi kwa machisiboti. Kawapangilie kwanza na shida tunataka tubonge kwa pamoja, nataka ile tupo hapa on all on sijui all people sijui all nini. Tuongee naye, tuongee naye wao ndio msikilize anasemaje, ana ajenda gani?
Unajua nini wanangu? Unajua sisi wengine kama vijukuu vya malaika. Alafu sisi wengine tunaona mbali kishenzi yani. Niwaambie kitu wanangu. Mimi na dizi mimi niliyajua haya.
Mbili.
Yaani mimi niliyajua haya yatatokea, ndio maana ile nikawa nasemaje ile hivyo yani tujiongeze. Kwa ushaanza kuona habari kama hizi sasa.
Kwa mwanangu. Sambovu. Unajua mimi unanichanganya unavyoniambia hivyo. Kwa sababu gani unanichanganya? Mzigo kashapelekewa, kashachukua tayari. Mazungumzo ya nini? Ikiwa fedha tu hapo, sio mazungumzo tena.
Sasa mimi unaniuliza mimi najuaje na wewe pacha?
Huyu naye anazingua huyu. Baridi mvutie waya hapo.
Okay, sawa.
Yes, hello.
Inakuwaje bosi?
Ya, shwari sana. Naomba location, nipe location.
Location na search hapa nipo na wanangu na machiziboti. Unga unga mwana.
Ah, poa. Wauni wanasema kimeumana au sio? Wanangu we, nahisi kama sikio linataka kukichwa kichwa vile.
Ninachosikitika tu kwamba nyewe wenyewe mmeamua kujichukulia mamlaka, nini mmegawana, kwa hiyo tumemalizana.